Course, si lazima kama baraza, kwa sababu baraza ni kikao kilicho na maamuzi yake, lakini kwa ujumla tu kama kiongozi mwenye dhamana ya serikali, uchaguzi huu ulivyoenda vizuri kwa huru na haki na kwa utulivu tunaouona ni tafsiri kubwa sana ya hatua kubwa tuliyoipiga kidemokrasia. Lakini pili ni ishara ya ukomavu wa kisiasa na kidemokrasia katika nchi yetu, na tatu ni kuonyesha uongozi bora unaofuata misingi na utawala bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye msimamizi wa serikali, lakini pia pamoja na kwamba taasisi za usimamizi ziko huru kikatiba na kisheria, umeweza kuona kwamba manake mwananchi anapewa haki ya kuchagua kiongozi ambaye anamtaka yeye. Kwa hiyo hii ni ishara ya ushirikishwaji na ni ishara ya utawala bora katika nchi yetu, na ni ishara pia ya utayari wa wananchi kwenda kuyafikia maendeleo ya kweli na kuweza kubadilisha na kuleta ukuaji wa uchumi katika taifa, kwa sababu kama watachagua viongozi ambao kwa kweli wana uwezo, wanakerwa na changamoto za Watanzania, sio wala rushwa, waadilifu, waaminifu. Tafsiri yake ni kwamba tutaenda kunufaika kuanzia mitaa, vitongoji na vijiji, na hatimaye ngazi zitakazofuata tutakuwa na serikali ambayo inaheshimu utawala wa sheria, inaheshimu haki za binadamu, lakini pia inaheshimu uwepo wa mihimili kwa maana ya maamuzi yale ambayo yanatakiwa kuwepo, na hivyo kwa ujumla wake kuwa ni serikali inayoheshimu misingi ya utawala bora.